Hakika hii ni miongoni mwa misheni bora kabisa ya kijeshi kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Sehemu ya pili. Tayari zilikuwa zimepita siku tatu tangu ndege ya Air French Flight 139 kuondoka Tel Aviv na hatimaye kutekwa baada ya kuruka jijini Athens iliposimama kuchukua abiria. Lakini pia zilikuwa zimepita siku mbili tangu ndege hii kutua katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Katika siku zote mbili hizi tangu ndege hii itue uwanjani hapo, Rais wa Uganda Idi Amin Nduli Dada alikuwa anafika uwanjani hapo kila siku kwa ajili ya hali mateka hao. Kwa muda wa siku hizi zote mbili tangu ndege itue uwanjani hapo, magaidi hawa walioiteka ndege kwa kushirikiana na jeshi la Uganda walichunguza majina ya kila abiria kama ambavyo yalikuwa yameandikwa kwenye passport. Lengo lao la kufanya hivi ilikuwa ni kujaribu kufahamu uraia wa kila mateka waliye naye. Baada ya kufanya uchambuzi huu wa passport zote, hatimaye siku hii ya tatu, yaani tarehe 29 Juni mwaka 1976, kiongozi wa magaidi hawa Wilfred Bose akiwa na karatasi mkononi aliingia ndani ya terminal ambayo walikuwa wanaitumia kwa hifadhi mateka na kisha akaanza kusoma majina ya kila abiria. Alichokuwa anakifanya ni kusoma majina ya mateka ambao pasipoti zao zilionyesha walikuwa ni raia wa Israeli, lakini pia alisoma majina ya mateka wengine ambao licha pasipoti zao kuonyesha kuwa hawakuwa raia wa Israeli, lakini walikuwa na majina ya Kiyahudi. Pamoja na hao pia mateka wote ambao walikuwa na uraia pacha na uraia huo mmojawapo ukiwa ni Israeli, basi nao waliunganishwa kwenye listi hii. Baada ya kuwatenganisha raia wote wa Israeli na kuwaweka kwenye chumba kingine peke yao, hapo hapo kwenye terminal kuna mwanadada raia wa Ufaransa aliyeitwa Jocelyn Moni. Yeye jina lake halikuitwa kwenye ile listi wanaotakiwa kutengwa kwenye chumba kingine, Waisraeli na Wayahudi, lakini boyfriend wake alikuwa ni Mwisraeli na aliitwa jina na kutengwa na wengine katika kile chumba kingine. Mwanadada huyu ili kuonyesha kumtia moyo mpenzi wake na kupinga ubaguzi uliokuwa unafanywa na hawa magaidi, kwa hiari yake alijipeleka kwenye chumba cha mateka wa Kiisraeli. Si mwanadada huyu pekee ambaye alifanya kitendo hichi cha ushujaa, lakini pia kulikuwa na mwanamama mwingine aliitwa Janet Almog, raia wa Marekani, na mateka mwingine aliyeitwa Jean Jacques Mimon, raia wa Ufaransa. Nao kwenye kuonyesha hali ya kuwaunga mkono wenzao waliotengwa kwenye chumba kingine na kupinga ubaguzi uliokuwa unafanywa na maharamia hawa, nao walijipeleka kwa hiari yao kwenye chumba ambacho mateka hao walikibatiza jina chumba cha Waisraeli, ambacho mateka wote walijua fika kwamba kuna jambo baya maharamia hao walikuwa wamepanga kulifanya. Licha maharamia kwa kushirikiana na jeshi la Uganda kufanya uchambuzi huu wa kina kuhusu raia wa kila mateka waliye naye, lakini walifanya kosa kubwa sana ambalo lilikuja kuwaharimu sana hapo baadaye. Kwenye uchambuzi wao wote huu waliofanya, walishindwa kumng'amua mateka mmoja mwanajeshi wa Israeli ambaye alikuwa na uraia pacha, na siku hiyo alikuwa anatumia pasipoti ambayo siyo ya Israeli. Mateka huyo alikuja kuwa muhimu sana huko mbeleni kuwapatia Mossad intelijensia mujarabu kabisa kuhusu watekaji, jengo wanaloshikilia mateka na namna wanavyoshirikiana na jeshi la Uganda. Siku iliyofuata, yaani Juni 30, maharamia hao wakawaachia mkupuo wa kwanza wa mateka wasio raia wa Israeli au Wayahudi. Katika mkupuo huo wa kwanza waliachia mateka 48 ambao walikuwa ni wazee, watoto na akina mama wenye watoto wadogo. Baada ya mkupuo huu wa kwanza wa kuwaachia mateka hawa wachache, maharamia wakaweka wazi matakwa yao ili waweze kuachia mateka wengine. Kwanza kabisa walitaka walipwe fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5, na pili walitaka kuachiwa kwa wafungwa 53 wenye asili ya Kipalestina wanaotuhumiwa kwa ugaidi, ambao kati yao 40 walikuwa kwenye jela za Israeli na 13 katika nchi nyingine za Ulaya. Watekaji hawa wakatoa ultimatum kwamba kama matakwa yao hayatatekelezwa ndani ya masaa 24 yajayo mpaka tarehe 1 Julai saa 8 mchana, basi wataanza kuwa raia wa Israeli mmoja baada ya mwingine. Dunia nzima ni kama ilisimama kwa masaa kadhaa kutokana na sintofahamu iliyogubika kila mahali. Sintofahamu hii ililetwa na ukweli kwamba Ilikuwa inajulikana wazi kwa miaka yote kwamba Israeli wana sera ya kutofanya mazungumzo au makubaliano na magaidi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafahamu kuwa kuna uwezekano mkubwa ndani ya saa 24 zijazo ulimwengu ukashuhudia watu zaidi ya 200 wakichinjwa kama kuku. Nchini Israeli, kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kilikuwa kimeitishwa na Waziri Mkuu Yitzhak Rabin kujadili kuhusu hatua za kuchukua kuokoa raia wake ambao wameshikiliwa mateka huko uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda. Hali ya kikao ilikuwa tete sana kutokana na kila dakika waliokuwa wanaitumia kujadili ndivyo ambavyo walikuwa wanaikaribia saa 8 mchana ya tarehe 1 Julai. Walipowasiliana na Ujerumani na Ufaransa ambao nao walikuwa na baadhi ya wafungwa wa Kipalestina ambao watekaji walitaka waachiwe, walipowaomba ushirikiano wao kuhusu kukubali kuachia hao wafungwa, Ujerumani na Ufaransa walikataa kata kata kuachia hata mfungwa mmoja wa Kipalestina ambaye alikuwa kwenye magereza yao. Sintofahamu ilizidi kuongezeka masaa yakizidi kuyoyoma. Saa 8 mchana tarehe 1 Julai ilizidi kukaribia. Harufu ya damu ilikuwa inabisha hodi mlangoni kwao. Licha weledi wao wote walionao, lakini mbele yao waliona giza. Inapaswa kukumbukwa kwamba Idi Amin aliwahi kupatiwa mafunzo ya weledi wa kijeshi nchini Israel, Special Force Training. Kwa hiyo baraza la mawaziri likamwagiza Baruch Barlev, kamanda mstaafu wa IDF, ambaye alihusika kumpatia mafunzo ya kijeshi Amin kipindi yuko Israeli na kufanikiwa kujenga naye ukaribu. Baraza la mawaziri likamwagiza Baruch, marafiki zake humuita Burka, kufanya mawasiliano na rais huyo wa Uganda ili kujaribu kumwomba awashawishi magaidi wanaoshikilia mateka kwenye uwanja wake wa ndege wa Entebbe wawaachie mateka hao bila masharti magumu. Kupitia kwa Burka, Israeli ilifikia mpaka hatua ya kumwahidi Idi Amin kama atafanikisha kuachiwa kwa mateka hao, basi watatumia ushawishi walionao kuhakikisha kuwa Amin anatunukiwa tuzo ya amani ya Nobel. Lakini Amin hakulegeza msimamo, akaendelea kuwasisitiza kuwa hakuna namna nyingine yoyote ambayo mateka hao wataachiwa bila masharti yaliyotolewa na watekaji kutimizwa. Baada ya juhudi hii ya kumuhonga tuzo kugonga mwamba, waziri mkuu wa Israeli akawasiliana na serikali ya Marekani na kuwaomba wamshawishi rais wa Misri Anwar Sadat, ambaye alikuwa anaheshimiana sana na Amin, ili amshawishi kuwaamuru magaidi walioko uwanja wake wa Entebbe waachie mateka bila masharti magumu. Amini bado akashikilia msimamo wake kwamba hakuna mateka atakayeachiwa pasipo masharti yaliyotolewa kutimizwa. Juhudi hizi za kumshawishi Amin zilikula muda mwingi sana na hatimaye wakajikuta tayari kulikuwa kumekucha asubuhi. Mbele yao kulikuwa kumebakia masaa chini ya 8 kabla ya damu ya zaidi ya watu 200 kumwagika. Baraza la mawaziri la Israeli likamwomba Amini aongee na watekaji wakubali kusogeza siku mbele ili kuipa serikali ya Israeli muda wa kutosha kushughulikia lojistiki na kushawishi Ujerumani na Ufaransa ili waweze kutimiza sharti la kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina 53 wanaotuhumiwa kwa ugaidi. Rais Idi Amin baada ya kushawishiwa sana akakubali ombi hili na akaieleza serikali ya Israeli kwamba ni siku 3 tu pekee zinaongezwa, yaani ikimaanisha kwamba siku zitaongezwa mpaka tarehe 4 Julai saa 8 mchana. Serikali ya Israeli ikakubaliana na hili. Mchana wa siku hiyo serikali ilitoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari wakilaani vitendo vya kigaidi na hususan matukio ya utekaji wa raia wasio na hatia, na pia ikaendelea kusisitiza kuhusu sera yake ya kutojadili na magaidi. Lakini taarifa hii ikamalizia kwa kueleza kuwa kwa kujali zaidi uhai wa zaidi ya raia 200 ambao bado wanashikiliwa na magaidi hao na kujali maumivu ambayo familia zao na taifa zima linapitia, wamekubali kutimiza sharti la magaidi hao la kuwalipa fedha za Kimarekani dola milioni 5 pamoja na kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina 53 wenye tuhuma za ugaidi. Ilikuwa ni moja matukio machache ambayo yalishangaza dunia kwa Israeli kukubali kushindwa hadharani. Kwa upande wa maadui wa Israeli, hii ilikuwa ni sherehe kubwa kwao, na kwa upande wa Israeli na maswaiba zake, hii ilikuwa ni maombolezo makubwa. Amini na wenzake kule Uganda Walikuwa wanasherehekea baada ya taarifa hii kutolewa kwa vyombo vya habari. Walihisi kabisa harufu ya ushindi inanukia kwenye pua zao. Kitu ambacho walikuwa hawafahamu ilikuwa ni kwamba Israeli walikuwa wanawafanyia mchezo wa kisaikolojia ili Amin, jeshi lake na watekaji wajiamini kwa kuona kuwa ushindi umeegemea upande wao, na hatimaye wajisahau kutokana na kujiamini. Nyuma ya pazia huko Tel Aviv, makamanda wa IDF na maafisa wa Mossad walikuwa wamekusanyika katika conference room ya makao makuu ya Wizara ya Ulinzi kuweka mikakati ya operation ya uokozi, rescue mission ya mateka wanaoshikiliwa katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda. Kati ya watu muhimu ambao walikuwepo kwenye kikao hiki alikuwa ni Waziri Mkuu Rabin na Ehud Barak, ambaye kipindi hicho alikuwa kamanda wa ngazi ya juu kwenye jeshi anayeongoza kitengo cha intelijensia ya jeshi, military intelligence. Mmoja kati ya vitu muhimu ambavyo viliwasaidia ilikuwa ni taarifa ya intelijensia iliyoletwa na Mossad kwamba uwanja wa ndege wa Entebbe ulijengwa na kampuni ya Kiisraeli inayoitwa Solel Boneh. Kwa hiyo mwakilishi kutoka katika kampuni hii ya ujenzi naye akaitwa kikaoni kwa ajili ya kuwasilisha michoro kuhusu jengo lote na uwanja wa ndege wa Entebbe ulivyo. Lakini pia wakati huo huo kulikuwa na maafisa wa Mossad ambao walikuwa Ufaransa kuwahoji wale mateka ambao walikuwa wameachiwa awali. Mtu muhimu zaidi ambaye alitoa taarifa nzuri kwa Mossad alikuwa ni yule afisa wa jeshi niliyemwelezea awali kwamba alikuwa na uraia wa nchi mbili, Israeli na Ufaransa, na siku hiyo alikuwa ametumia passport ya nchi ya Ufaransa. Hivyo watekaji walimwachia pamoja na wenzake wa kundi la kwanza lile la watu 48. Bwana huyu alitoa taarifa muhimu zaidi kuhusu kilichokuwa kinaendelea katika uwanja wa ndege wa Entebbe, kwa kuwa yeye tofauti na wenzake, kutokana na uzoefu wake wa jeshi, aliweza kuwaeleza Mossad kuhusu ni silaha za namna gani watekaji walikuwa nazo, kulikuwa na ndege za aina gani za kijeshi pale uwanjani. Idi Amin aliamuru Air Force ya Uganda kulinda uwanja huo masaa 24. Pia aliweza kuwaeleza kuhusu rotation ya ulinzi ya jeshi la Uganda pamoja na taarifa nyingine muhimu ambazo abiria wengine wasingeweza kuzitilia maanani au kuzielezea kwa ufasaha. Baada ya kupata intelijensia ya kutosha, mkakati wa awali ambao ulipendekezwa na jeshi ulikuwa ni kutumia ndege ya kijeshi na kisha kudondosha makomando kwenye ziwa Victoria, na kutoka hapo watatumia boti za mpira kuvuka mpaka nchi kavu na hatimaye kuelekea uwanja wa ndege ambao haukuwa mbali sana na ziwa Victoria. Mkakati huu ulikuwa ni mzuri, lakini uliahirishwa baada ya kupewa taarifa kuwa ziwa Victoria lilikuwa na mamba wengi na ingeweza kuhatarisha uhai wa hawa makomando kabla hata ya kufika kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo ilikuwa dhahiri kwamba mkakati wowote ambao utawekwa ni lazima uwe wa kuvamia kutokea nchi kavu na ikiwezekana kutoka nchi jirani. Changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni usafiri, yaani kwamba operesheni hii ilikuwa si tu kwamba makomando wanaotumwa kutekeleza wanaenda kupambana na magaidi wanne tu walioteka ndege, bali ilikuwa ni kana kwamba wanaenda kupambana na jeshi zima la Uganda. Kwa hiyo kikosi cha makomando ambacho kitatumwa kwenda huko lazima kiwe na watu wengi wa kutosha, na pia lazima wachukue silaha nzito za kutosha. Ili kufanikisha safari yenye makomando wengi hivi na vifaa vizito, ilikuwa ni lazima kutumia ndege kubwa za kijeshi zenye uwezo mkubwa pia, na hakukuwa na chaguo zaidi ya kutumia ndege ya kijeshi za Lockheed C-130 Hercules. Sasa changamoto ilikuwa inakuja kwamba huwezi kurusha ndege kubwa kama hii kwenda na kurudi kutoka Israeli mpaka Uganda bila kujaza mafuta tena japo mara moja. Katika kipindi hiki bado Israeli walikuwa hawajawa na uwezo wa kufanya aerial refuel, yaani ndege kujazwa mafuta kwa kutumia ndege nyingine ikiwa angani. Lakini pia ilikuwa ni lazima madege hayo yakikaribia Uganda yaruke chini chini ili kukwepa kudunguliwa na kuikwepa rada ya kijeshi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kupata nchi ndani ya Afrika Mashariki ambao watakubali madege hayo ya kijeshi ya Israeli kutua kwenye uwanja wake wa ndege na kujaza mafuta, lakini pia kujiandaa na kuanzisha operation kutokea hapo, na pia angalau kutumika kuanzisha shambulizi la kijeshi kuelekea Uganda. Sasa japokuwa nchi zote za Afrika Mashariki Zilikuwa hazikubaliani na kitendo cha rais wa Uganda kushirikiana na watekaji, lakini hakukuwa na hata nchi moja ambayo ilikuwa iko tayari kuingia kwenye mzozo na Idi Amin kwa kuruhusu viwanja vya ndege kutumika na ndege za kijeshi la Israeli au wanajeshi kujiandaa kuvamia Entebbe au pia kuruhusu angalau kutumiwa na jeshi la Israeli. Ndipo hapa ambapo kwa haraka sana siku hiyo hiyo Waziri Mkuu Rabin akamtuma Ehud Barak na maafisa wachache wa Mossad kwenda Kenya kushawishi serikali ya Mzee Jomo Kenyatta iruhusu ndege za jeshi la Israeli kutumia kiwanja chao cha ndege. Ehud Barak na wenzake hawakwenda tu moja kwa moja kwa Mzee Kenyatta, bali kwanza walienda kwa waziri wa kilimo wa kipindi hicho, Bwana Bruce Mackenzie, ambaye huyu aliwahi kuwa afisa wa idara ya ujasusi ya Uingereza M16 na pia alikuwa swahiba mkubwa wa Ehud Barak. Itaendelea. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.